Simba sasa wao wanataka kimbembe. Simba aje kukutana na mchekea bwana.
Kwenye nini?
Miaka hivi karibuni. Nge, nge, nge.
Kwenye hatua gani hizo?
Sasa Simba si haanzi preliminary ndio maana.
La.
Anaanza hatua pili, watu wakishachakazana huko yeye ndo analetewa.
Wanakuja wazima wazima pale.
Kwa hiyo Simba wakubwa. Sasa kwa hapo tunaweza kukubali kwamba Simba ni giant.
Kwa Afrika Simba ni giant. No doubt.
Ndio. No doubt.
Hamna mtu yote anayepinga. Simba ni giant ya Afrika.
Kwa Afrika Simba ni giant.
Ndio maana ni giant. Kwa Tanzania, kwa timu zote za Tanzania Simba ni giant Afrika. Inabidi ieleweke.
Hata Afrika.
Hata Kiafrika ni giant, lakini kuna magiant wengi.
Kwa sababu yuko top 8, yuko top 8 bwana. Ukishakuwa top 8 wewe ni giant.
Yupo. Yeah. Wewe ni mkubwa.
Bana, Simba ni giant Afrika, maana yuko top 8. Na kwa Afrika Simba ni giant square.
Ni lidude.
Ni lidude likubwa.
Yani hata timu zikisikia za kutoka Simba, zinajua ndakutana na lidude kutoka Tanzania.
Lazima zishtuke. Kabisa. Kwa sababu Simba sasa hivi anasubiria watu wacheze, watoto wacheze. Yaani mnyama anachosubiria watoto wacheze, wapigane huko.
Kaenda kule shirikisha anawasubiri tu.
Sasa hivi ndo bosi. Yaani Simba sasa hivi kwenye shirikisho yeye ndo bosi.
Anaambia nyie Libya hii mnakuja ama anakuja nani wahamiaji hao?
Na alafu wale wenyewe waliopangwa wanaokutana na Simba, wao wenyewe tu mchekea. Yaani Simba msimu huu akishindwa wala hata kufika nusu fainali au hata fainali, hata kubeba ili kombe, Simba tutakuwa na maswali mengi ya kuuliza. Tena mwaka mzima tutakuwa nakaa hapa redioni mimi, ukiniwashia tu mic niko nao yani. Bwana Kisiki, ukiniwashia tu mic msimu ujao, Simba akishindwa kufika hatua ya nusu fainali ama fainali kwa namna ambavyo amesuka kikosi na namna ambavyo ameshuka kwenye kombe la shirikisho. Maana Simba ametoka kwenye ligi ya mabingwa, ligi ambayo ilikuwa ndio ina hadhi yake. Kule kafurushwa, kaletwa huku sasa ambako wanasemaga mara nyingi ndio sehemu pa vijana kuchangamkia, kuchipukia. Sana yeye yuko kule, kina Wydad kule, wako na kina Wydad kule. Sasa Simba je, akishindwa kufika nusu fainali na hapa kwenye kombe la shirikisho tusemeje?
Inategemea, unajua huko kuna miamba pia ya soka ndugu yangu. Huko huko nakukutaja wewe, wapo akina Zamalek. Sawa? Wapo akina RS Berkane. Kuna timu nzuri pia zipo kubwa tu zenye majina yake. Wapo akina ASEC. Ila kwa level ya Simba ambao walitengeneza kwenye ligi ya mabingwa, kweli wana deserve kufika huko kwenye hiyo hatua ambayo wewe unaizungumza. Kwa maana ya nako kule shirikisho wanaenda kuhesabiwa kama giant aliyoangukia kombe la shirikisho. Kwa sababu miaka hivi karibuni kuiona Simba inacheza shirikisho ikiwa imemaliza nafasi ya tatu. Umeelewa? Si hapo ieleweke vizuri. Kucheza shirikisho ikiwa imemaliza nafasi ya tatu si rahisi kuiona Simba katika mafanikio yao yote haya.
Nafasi ya tatu.
Ila walikuwa wanacheza shirikisho baada ya kwenda ligi ya mabingwa na kushindwa kufurukuta kwenda kwenye makundi na kushuka kwenye shirikisho kama ilivyokuwa misimu kadhaa nyuma kabla mfumo hujabadilika wa miamba wanaotoka ligi ya mabingwa kushuka shirikisho.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi hicho kitu hamna, kwamba ukishindwa ligi ya mabingwa hatua ya kwenda makundi unashuka kombe la shirikisho.
Ndio.
Sasa hivi hicho kitu hamna. Simba ilikuwaga labda washindwe kwenda makundi na washuka shirikisho, lakini sio kumaliza nafasi ya tatu kwenye ligi wakati moja kwa moja anaenda shirikisho.
Ndio.
Hiyo nafasi walikuwa kwao ni changamoto kidogo. Kwa hiyo msimu huu wana kazi ya kufanya.
Yes.
Wana kazi kubwa ya kufanya.
Wana kazi ya kufanya kwa sababu mnyama kwa namna ambavyo ameshuka kule kwenye kombe la shirikisho, na wengi walikuwa wakizoea Giant Simba kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa anafikia hatua nzuri, hasa robo fainali, tena akiwa anaitafuta kwa udi na uvumba hatua ya nusu fainali, lakini ngoma ilikuwa inagota pale kwenye robo fainali. Watu wakawa wameng'amua factors zipi ambazo zinakwamisha Simba kutokushindwa kusogea mbele. Watu kwenye kung'amua, na sisi pia wachambuzi mara nyingi na waandishi kwa wanasema Simba wanashindwa kufika pale, warudia kwenye ile point pale. Kwa sababu gani? Tukasema hapa kwa sababu wachezaji wao wanashindwa kuhimili mikiki mikiki, kwa maana kwamba mikiki mikiki, kwa maana kwamba wanakutana na timu ambazo ziko na vijana, ziko na energy, ziko na endurance ambazo zina uwezo wa kuhimili dakika 90 na change zikabaki.
Mikiki?
Lakini Simba walikuwa na wachezaji wenye age ambao mwisho wao unafikia dakika 70.
Ndio.
Ikifika dakika 70 bwana Kisiki, wachezaji wako hoi.
Hoi winta.
Ikifika dakika 70 tu hivi bwana Saido anautafuta mpira kwa tochi.
Chama akitanguliziwa mpira ndio hivyo kuukuta issue. Boko ndo anaambiwa bwana ingia uje usaidie. Kapombe naye ndio hivyo, naye kawa anapitwa kama upepo. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Lakini kwa sasa Simba wameboresha kile ambacho walikuwa wanapitia. Wameleta vijana pale wenye uchu. Wenye uchu. Unajua uchu wewe?
Ndio.
Wenye uchu, wanaotaka mafanikio. Sasa washindwe wao. Na wameenda pre-season mapema. Hawana kisingizio.
Hawana kisingizio kabisa.
Kocha yuko pale, kocha msaidizi, mtaalamu wa video, kila kitu kiko kule. Kocha wa makipa yuko kule Ismailia. Wote kwa pamoja na wachezaji wake wote wako pale.
Ndio.
Kwa Simba wakishindwa msimu huu watafute cha kuja kutuambia. Wakishindwa kwenda hatua ya nusu fainali ama hata fainali kombe la shirikisho barani Afrika, waje wakiwa na hoja za msingi ambazo Watanzania watawaelewa.
Ndio. Fika.
Kwa sababu wakishindwa kufika hiyo hatua nusu fainali,
Ndio.
ina maana ujayanti wao unashuka, unapeperuka namna hii.
Na pointi zinaendelea kushuka pointi.
Pointi zinashuka. Unajua Simba na pointi 39.
Kwa hiyo tutakuwa tunashuka sababu kuna wengine pia nao wanataka kupanda.
Wanapanda, yes.
Wengine wanataka kupanda, kwa hiyo sije pointi zikashuka bwana. Umeona, lakini pia Azam
Ndio.
bwana kapangiwa
Apere, Piara. Azam kutana kigingi. Piara wagumu bana wewe.
pia wagumu. Wako hapa wanacheza na nili Kagame Cup.
Nimewaona kuna Mnigeria wao walifunga goli juzi.
Watungua Black Stars wale.
Ayaya, Azam kama vile amewekewa kigingi, mtego.
Akishinda hapo. Si unanielewa lakini ndugu yangu?
Akishinda tena hapo, yani akishinda Azam akiupanda huo mlima bado anatakiwa asogea kutana na piramidi.
Sasa piramidi sasa JKU. Kama piramidi akitolewa na JKU, unajuaje? Unajuaje?
Ni vitu ambavyo vinafikirika. Kwa sababu wakasema wala wewe hivi.
Naikumbusha mizimu kadhaa Azam akishiriki kombe la shirikisho, Zaka Zaka wasema wakati mwingine mlikuwa mnajadili kwamba Azam anashindwa kwenda makundi, mwa mnaangalia tunakutana na nani. Tukifika hatua kama hizi, yani sisi tuna nini? Kila siku piramidi. Piramidi wana baya, wamewafuata hadi ligi ya mabingwa tena.
Yaani hiyo unajua hiyo ikoje hiyo?
Yake hapo.
Hiyo ndio inaitwaje unajua? Hiyo asiyefaa kafaa.
Kama kweli. Bwana.
Na hiyo kwa lugha nyingine Azam hii kwa lugha nyingine wameambiwa kabisa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, ukihitajika utaitwa.
Ndio. Itaitwa. Yaani mimi David kinachonihuzunisha, unajua ni nini?
Kwa sababu sasa akishinda dhidi ya Apere huku kashamwaga jasho, Apere sio wabaya.
Huko lazima wapambane kweli kweli.
APR wana watu na tumeona APR wana watu, lakini ukitazama APR hata kwenye michuano ya Kagame, aina yao ya watu walionao, kiungo chao cha chini wanao Tadeo Lwanga, alafu kikosi chao ni kizuri, na ukiangalia wao wameingia kambini muda, kwa sababu hata namna ambavyo wanacheza kwenye michuano ya Kagame wanaonekana wachezaji wao tayari wako wameshaiva, yani
Wana watu. Japokuwa Azam nao pia wana watu wa maana. Wana wachezaji, yani wana kikosi kizuri tu. Kizuri tu. Tournament hiyo wanaiperform vizuri sana.
wao ndio wanaonekana wakiwa vizuri sana,
Na inawezekana ukiambiwa utaje timu ambazo zina pengine nafasi ya kufika mbali, unaweza usiwasahau Ya, kwa namna ambavyo wanacheza Kagame.
hata ubingwa, kwa sababu wao ndo wameshinda dhidi ya Singida Black Stars. Tena Singida Black Stars sio timu mchekea.
Black Stars yenye Kennedy Juma, yenye Mzee Mpia, yenye Habibu Kyombo, yenye umeelewa watu wa maana kwa yenye Ibrahim Imoro, yenye Yahya Mbegu, yenye Metacha Mnata.
Watu
Sio, naelewa vizuri. Malizia yenye kocha Patrick Aussems.
Awesomes, lakini ikapigwa na nani?
Pigwa na
Apere, na ikashindwa kurudi. Sasa Azam wao ndo kwanza wameanza mazoezi, wako Unguja sasa hivi wanakula urojo. Wakitoka pale wanasema wanataka ile, hiyo wanaenda Morocco watu.
Wanakula urojo, wanafanya mazoezi.
Wakimaliza mazoezi wanaenda kwenye urojo.
Kule chakula hicho wamesema kwa wachezaji hapana bwana.
Urojo Forodhani lazima waende.
Kule wana samaki tu wanakula.
Sasa wewe uoni kwamba Azam wamewekewa kigingi, mtego ule ni mtego
Sio mtego, kwani Azam si mkubwa sasa hivi?
mkubwa eh?
Sasa amekuja huko kwa wakubwa bwana.
Azam kwenye hii michuano,
Wewe ligi ya mabingwa kwa wakubwa wewe.
Azam kwenye michuano ya CAF waga yeye ni kama gari la mkaa, tipu shamba tipu gereji.
Mimi nakuhakikishia anaweza akawatungua.
Sasa sisi tunatia hasira, yani sisi tunatiaga hasira Azam wao, ili kwa sababu hata si ndo chachu pia aliniambia Abdulkarim Amin Popat, nasikiliza sana kipindi chenu hasa kwenye friji bovu, mnatukanyaga sana.
Wapate nguvu. Ndio.
Akasema tunakanyagaje? Akasema mama, yani nyinyi mnasema sisi hatuwezi kukaa nafasi ya pili, ngojeni. Sasa ile ngojeni ndo akafanya kweli wale pale. Sasa na sasa tunawaambia huku Mmeenda kwa wakubwa.
Huko wakubwa.
Mlikuwa mmezoea huko kwa wadogo shirikisho, nako huko mlikuwa mfurukuti Azam. Sasa Azam mkifurukuta kwa Pere, kati ya mtu mmoja anaitwa nani?
JKU ama Pyramid?
JKU au Piramidi, lakini Piramidi anaonekana zaidi pale.
JKU si wapo hapa Tanzania.
Sasa hawa wana shida. Piramidi ndio watu wa kuwatazama. Kwa hiyo hii kabisa.
Pila huko Piramidi ya Mayele hiyo yenye top scorer msimu huu.
Na hii inaitwa hivi Azamu, asiyefaa kafaa, ukihitajika utaitwa, na hapa ipo
Bana Azamu msimu huu bana, mimi nasema kabisa. Nasema kutoka moyoni kwa moyo mweupe.
kwenye kilindi cha moyo wako.
Ndio. Yaani Azam msimu huu mtandike Piramidi. Piramidi anawasumbua sana. Huyu ndo anawapa ugumu wao kwenda wanapotaka kufika.
So anaye Faisali.
Yaani msimu huo nani Branco afanye balaa. Eva Meza ageuke kuwa Iniesta katikati.
Na mimi nawaona Azam wanaweza kafanya kitu.
Yaani mimi katika vitu ambavyo msimu huu nitahesabu kama mafanikio Tanzania, naongea kwa moyo mweupe kabisa. Azam kumfunga Piramidi kama watakutana naye na Azam kwenda hatua ya makundi, mimi nitahesabu Tanzania imepiga hatua. Kwa Azamu wao watakuwa wamepiga hatua kubwa sana, sababu misimu kadhaa Azam shirikisho akienda pale Piramidi kisha habari yako.
Tena waga wanashinda nyumbani. Wakienda huko tu.
Shughuli imemalizika.
Awamu hii Azam si wamesajili.
Kidogo msimu uliopita nafikiri walitolewa na ile timu inaitwa Alef Dao.
Wanaweza waka wale yes.
Wale kidogo ndo, lakini mara nyingi sana Azam Pyramid Pyramid Pyramid. Sasa mwaka huu wamekutana ligi ya mabingwa. Watakutana ligi ya mabingwa endapo watashinda mechi ya kwanza ya APR.
Ya kwao na APR.
Na kama JKU kama watashindwa kuwafunga Pyramid.
Kwanza wa prove kwenye ile kwanza.
Mmenielewa si vizuri ndugu yangu?
Nimekuelewa vizuri.
JK na Pyramid.
JKU. Hapo JKU unajua sio wabaya.
Nzuri.
Wanawasumbuaga watu wale.
JKU.
Kwa
Kwa hiyo bana, ngoja tuone itakuwaje.
hiyo kwenye ligi yetu, kwenye michuano ya CAF mpaka sasa hivi ndugu yangu Kisiki unakiri Giant ni nani? Giant.
Kwa wapi? Tanzania au? Sasa kwa upande wa CAF sisi mwakilishi si Azam na Yanga.
Giant ni nani kwenye michuano ya CAF?
Yaani sijaelewa kwa overall kutoka Tanzania.
Overall.
Simba.
Sasa
Sasa sijaelewa sababu sasa wewe unajua labda wasema kwa ya ligi ya mabingwa pekee au kombe la shirikisho.
mara hadi mpaka waanze kuniambia masuala overall tena. Lakini nawaambia hivi, inatokana na msimu huu Yanga akifanya vizuri anaenda kumpiku.
Ya story inaweza kubadilika. Inaweza kubadilika.
Sababu Yanga katika misimu miwili tu alitengeneza point 31. Misimu miwili tu point 31. Simba kwenye misimu takriban 5 wametengeneza point 39. Ushtuki hapo.
Sasa kuna
Kwa sababu Yanga walifika hadi finali ya Confederation,
finali shirikisho ambayo ndo Simba msimu huu yupo.
ndio iliwa pushing Africans wakakaa pale juu, points zikawa nyingi.
Ndio.
Wametoka pale wakaenda makundi ya CAF Champions League, wakaenda robo finali, wakaongeza points zingine. Misimu miwili tu watu wale point 31. Wakiendelea na ile consistency, Young Africans unaweza ukaona mbali sana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho watu inabidi washtuke kutoka usingizini. Hawa Yanga wanakoelekea hawa wanaenda kuheshimisha nchi na ardhi ya Tanzania.
Unaongea ukiwa na legitimacy.
Naongea nikiwa na mandate, nikiwa na legitimacy. Nikiwa naongea kabisa na sauti ikiwa inatoka.
Ndio.
Leo hii nikiwa na nguvu ya kuzungumza. Kwa sababu Yanga ukiangalia misingi yao wanaoitengeneza, wanaleta wachezaji ambao wana huo uwezo
Wa kuifikisha huko tunapotamani pengine timu za Tanzania zifike.
kabisa, kwa sababu wana hiyo experience. Kila mchezaji aliyoko pale Young Africa kwa sasa ana experience, ashaonja ladha ya michuano ya CAF, ashaonja ladha ya makombe. Wana kocha ambaye ana winning titles za domestic, lakini pia wana wachezaji ambao wamesha win titles za domestic za kutosha. Kina Pacome Zouzoua, Max Nzengeli ashakuwa MVP kule, una huyu hapa Aziz Ki, una huyu hapa Ucho ashawahi kuwa MVP, una huyu hapo Chama Mwamba Lusaka ashakuwa MVP, una ndo anapewa maelekezo kila wakati aelekeze wenzake.
Huyu ndo anapewa maelekezo sana huyu.
Una huyo Dube sasa hivi hapo juu, una huyo hapo juu tunaambiwa Baleke anatangazwa muda wote, una huyo hapo, una huyo hapo chini Duke Abuya jana ametangazwa. Yani ukiwaangalia Young Africans sasa hivi ni timu fulani yenye quality cream fulani hivi. Ukiwa chuo au ukiwa shuleni kuna vyakula vile vya wanafunzi vile Vya kawaida, alafu vile vya wale viongozi wa chuo kuna chakula fulani kinaitwa cream. Sio wali maharage ambao umewekwa tu maji ukawekwa jikoni. Wewe unawekewa cream pale kidogo, maharage yako mazito bwana, yuko nazi. Yanga wana aina ya wachezaji hiyo. Unaona, naongea mimi hapa kwa maana kwamba wanaweza wakafanya maajabu msimu huu.
Haya bwana, tusubiri tuone itakuwaje. Tumezungumza kwa ukubwa sana kuhusiana na hilo swala la ligi ya mabingwa na hayo makundi ambayo yamepangwa bwana. Wewe umeshapigilia msumari, umewapa nafasi Yanga, Simba umesema wasipofika nusu, mimi narudia maneno yako na save kabisa.
Waje hapa.
Coastal hujawasema lakini tuwaache.
Hawajawataja hapo. Coastal mbona hujawataja?
Coastal wapo, si nimekwambia mtihani wa Yanga, Azam, Coastal na Simba CAF wameandika, lakini Coastal tuwaache.
Kwa nini?
Wanajifunza huko. Haya. Fainali ya mtego Euro imeandikwa ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Mwananchi, wakiandika hivyo ikiwa ni siku ya Jumapili kibungi kitakwenda kupigwa cha fainali ya Euro. Lakini pia nikamate gazeti jingine, gazeti la Uhuru Vijijini, wao wameandika ukurasa wa nyuma kabisa, au nini nisome nini ndugu yangu, wanasema mapya yaibuka sakata la Simba na Lawi.
Soma.
Umeandika ukurasa ukipitia ukurasa wa 23 wa gazeti hili utakuta kile ambacho kimeandikwa kuhusiana na sakata hili la Lameck Lawi katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Wameandika bwana. Mapya yaibuka. Wanasema wakati Simba ikikomaa kuwa na mkataba wa mlinzi wa Coastal Union Lameck Lawi, mengi yameibuka kuwa nyota huyo anafuatilia vibali vya kujiunga na klabu ya Fenerbahce nchini Fenerbahce nchini Uturuki.
Wewe ameandikaje bwana?
Ambao wameandika nchini Ubelgiji. Fenerbahce nchini Uturuki. Umeona kazi hiyo bwana? Bana mapya yameibuka.
Sasa kati ya wewe na yeye nani aliyokosea?
Fenerbahce kwa Uturuki bwana.
Sasa huyu ameandikaje?
Huyu tu kaandika Ubelgiji. Kaandika tu Ubelgiji, lakini Fenerbahce kwa Uturuki. Hii kwenye uandishi nasema unaweza ukateleza. Lakini pia
Sasa unatelezaje? Mbona kama vile huko kuteleza?
bwana ndugu yangu. Tulia bwana, tulia, kuwa mpole bwana.
I say.
Umeona sakata la Lawi hilo bwana. Yameibuka mapya.
Acha nalo hilo.
Au kumbe ndio ile, kumbe kweli kosi inawezekana kuna ofa kubwa wamepokea nje.
Si nilikwambia?
Wanasema nyie Simba nyie ofa yenu hapana.
Mimi nilikwambia, tuliongea hapa juzi hapa kwamba wao walipokea ofa kubwa kutokea South Africa.
Basi kazi ipo.
Wakiangalia ya Simba ile ofa inaenda mara mbili. Alafu akatumia kile kigezo cha Simba kuchelewa kwenda kuweka pesa kwenye akaunti yao.
Ndio.
Pale pale wakaona aka ndo kaupenyo kakukaseli ili dili. Wakawarudishia Simba mzigo wao.
Haraka sana.
Lakini sasa na wao wako kwenye mtego, mchezaji alisha sign contract na kwaje sasa mrudishe pesa. Kwa hiyo na wao wanachunga. Wao sasa hivi wako watu wanawaangalia pale tu.
Ndio. Lakini pia kuna taarifa nyingine ndio kuiva kwake, tuache hivyo.
Kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Ndio.
Lakini pia ameandika Yanga kuanzia ugenini CAF Champions League. Katika gazeti hili wameandika undani wa taarifa hiyo ukurasa wa 23. Ukiingia hapa utaona kile ambacho kimeandikwa. Lakini kuna taarifa inasema Azam kujipima na Zimamoto. Zimamoto unaijua wewe?
Unaona balaa hilo. Hata watu wanaenda kujipima zima moto tayari sasa hizi.
Wana kikosi cha Azam leo kitashuka dimbani kupambana na Zimamoto katika mchezo wa kirafiki utakaopigwa uwanja wa Amani Complex Zanzibar.
Hivi Azam kweli Azam wanajiandaa na michuano ya kimataifa kweli hao?
Sio ndio wanacheza Zimamoto, kwa hiyo Zimamoto na wazarau Zanzibar huko.
Si wadharau mimi.
Amani Complex visiwani Zanzibar. Mechi hiyo inakwenda kupigwa hapo. Sasa wewe unachouliza ni nini?
I say. Mtu ameniambia Young Africans wanapendelewa sana na CAF.
Wanapendelewa kwenye yani kivipi?
Anasema Yanga tangu siku za hivi karibuni kwenye michuano tofauti tofauti wamekuwa na wanapendelewa na CAF kwa sababu wamekuwa wakipangwa na timu ambazo hazitishi.
Ndio. Hazitishi kwa namna gani?
Hazitishi
Zamani
kwa sababu wanasema Yanga hakutani na mazingira magumu magumu. Yaani Yanga hakutani na vikwazo vikwazo wala vigingi vigingi kwenye michuano hii.
ndugu yangu,
Na anasema kama vile Yanga sasa hivi wanapetiwa petiwa hivi, wanapetiwa petiwa hivi na CAF. Kwa maana kwamba
zamani umesikia Devi, zamani ilikuwaga kwamba kama kikosi chako ni cha Kinaipe, Kama kikosi chako ni cha daraja la kawaida, hata upangwe na Vital'O, hata upangwe na APR, hata upangwe na nani, kwako unaona umekutana na sumu kweli kweli ligi ya mabingwa.
ndio. Hata upangweje. Lakini sasa hivi kwa sababu Yanga wameimarika, basi kuna vikosi vikipangwa na Yanga wenyewe vinashtuka.
Nao wameimarika kidogo, wanakaa kama vile underdog, lakini sio tu kimaneno maneno, sio kikawaida kawaida kama watu wanavyozungumza. Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa sababu Yanga ukiachana msimu uliopita, msimu yule nyuma Yanga walipangwa na wale Zalani
Zalani FC.
kutokea South Sudan kule. Wale Zalani wale wao tu chakula chao kula ni shida. Ile yani
Kule nchi yao wana uwanja mmoja tu wenye nyasi,
ndio. Yani kweli na shida kweli kweli, lakini wakapangwa Yanga Afrika.
wanacheza kwenye vumbi.
Yanga wakawanywa goli nyingi sana wale jamaa.
Kwani ndio wale walikuja waka nanili pale Manzese.
Ndo wale
Tafuta nanili pale sehemu ya kama Manzese.
Zalani.
Zalani FC.
Wakaanza na Zalani wale.
Baada ya hapo wakutana timu gani?
Baada ya hapo ya msimu uliopita.
Wakutana na Elimelek.
Msimu uliopita kabla ya Elmerek kuna timu wale walikutana nayo naye tia maji tia maji ile.
Tia maji, tia maji.
Kuna mtu anaweza akanikumbusha. Yaani Yanga walikuwa wakutana na timu ambazo unaweza kusema yani kama vile wanaenda kufanya sparring.
Mchekea au?
Unaona? Kama vile wanaenda kufanya sparring yani, kwa sababu timu ambazo wakutana nazo ilikuwa ni kupasha tu hivi, kupasha tu hivi.
Anapasha misuli
Alafu huko mbele ndo anaenda. Baadaye akakutana na El Merreikh. El Merreikh wenyewe waliokutana nao Yanga Afrika, ile timu kabla ya El Merreikh, nikumbusheni basi, mimi memory yangu imechafuka.
Ipi?
Kabla ya El Merreikh, hamna timu waliokutana kabla ya El Merreikh?
So wanacheza nao nanili. Kwani msimu wa na Zalani si ndio huo?
Zalani ilikuwa nyuma bwana.
Zalani msimu ule uliomalizika.
Kwa hiyo kama kuna mtu anakuwa na kumbukumbu nzuri aniambie mimi memory card yangu imechafuka.
Wewe yako la gari. Mbona imechafuka? Memori iko vizuri, sema inarudisha kumbukumbu, sio kwamba imechafuka.
Yaani memory card yangu imecorrupt.
Imecorrupt,
Imecorrupt yani.
Msimu uliomalizika.
Na wewe memory card yako pia
Msimu uliomalizika Yanga si ndio Yanga yake na nanili?
ndio Yanga walioenda hadi robo finali.
Aziz Ki. Imeenda hadi robo finali Yanga.
Ehe, watu ambao memory card zao ziko vizuri wameshanitumia. Wewe memory card yako nayo ovyo tu.
Ovyo nini mimi nakumbuka bwana.
Ni nini? Ni nini? Ni timu gani?
Mtaje.
Wewe kuisha habari yako bwana. Maana kuna mtu ameshanikumbusha hapa memory card yake iko vizuri, anasema inaitwa Asas ya Djibouti.
Asas Telecom ya Djibouti bwana bwana.
Sasa wewe ndugu yangu hujatuma na jina, sasa nikurushe.
Bwana bwana bwana.
Nikurushe, nataka nikurushe mimi.
Mbona sasa timu yenyewe ilipo kumbe Djibouti? Nilikuwa nishasahau hata mimi bwana.
Kwa sababu sasa walikutana na Asas ya Young Africans walivyoanza.
Asas ya Djibouti kweli. Zala nilikuwa ni msimu ule.
Yaani yule
Zala ni msimu ule wakakutana na nanili bwana, faili imerudi na wale El Hilal Omdurman.
Oh. Nimekumbuka faili lako nayo ilikuwa bovu.
Nimesharudisha faili bwana.
Aya.
Na El Hilal Omdurman bwana. Mechi iliyofuatia na Omdurman wakatolewa, wanaenda shirikisho.
Sasa mimi basi kisiki sasa mimi kwa kweli napata mtihani sana. Na babu yenu faili likicorrupt humo ndani hamwezi kunisaidia.
Sasa si wewe Djibouti bwana, tukumbuke timu yenyewe ilicheza hapa mechi zote, si? Mechi zote mbili ilicheza hapa.
Walicheza na Asas ya Djibouti, Tobias Mkongo na wengine wamenikumbusha hapa. Wengi tu wamenikumbusha Asas, watu ambao mafaili yao yako vizuri.
Yeah, Djibouti. Mimi mwenyewe nilipo salama tu. Sema nilikuwa friji kidogo kwa imegandisha.
Wadau wangu nyie hamna baya bana. Hata Ibrahim Mwenge wewe naye umenikumbusha na wengine wengi tumenikumbusha.
Ndio.
Mmoja akakosea akasema ni Atasola, sio Atasola, ni Asas.
Hata swala hilo.
Sasa wale Asas ndio Yanga wakaanza kuwanywa. Pa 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 tano.
Asasi.
Yanga na Asas. Yanga wakajimiminia we, wakajipigia we nge.
Wakasema wabovu hao.
Wakajipigia. Sio abo, kwani walikuwa wanaonaje? Yanga na Asasi. Tena Asasi wao ndo wakatumia uwanja ule wa Chamazi.
Asasi wakasema si hatuondoke, tunacheza hapa hapa.
Yanga wakawanywa 5-1. Wakawanywa, wanawanywa tu. Yanga Afrika. Yanga kama alikuwa anapata tu kamchekia fulani hivi.
Watandika.
Wakamlamba Asas. Wale Asas wale watu wakasema walau labda anaweza akamsumbua Yanga Afrika, lakini Kilichowakuta ni kiama. Baadaye wanakutana na El Merreikh ya Sudani. Wale El Merreikh wenyewe nao walikuwa na eka na wao.
Alikuwa na eka.
Hawakuwa na makazi maalum kutokana na machafuko pia kule Sudani.
Mechi yao ya nyumbani ilipigwa Rwanda Kigali.
Wakapeleka Pele Stadium pale.
Stadium pale Rwanda Kigali.
Yanga wakajipigie huko Kigali, wakamalizana nao Chamazi vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Baada ya hapo Yanga hao na huko kwenye makundi Yanga akakutana na Kimbembe.
Makundi.
Mechi ngapi? Ana point moja.
Mechi ya kwanza alikung'utwa.
Mechi ya kwanza alinyweka vizuri tu.
Mechi ya pili ngoma ikaenda ile ilikuwa suluhu kwa Mkapa na Al Ahly.
Ndio.
Mechi mbili, yes, mechi ya pili ndo ana alama moja.
Pacome ni moja moja ile Pacome Zo alifanya balaa.
Alafu kuna watu washakusanya alama tatu, kuna watu washakusanya alama sita.
Watu wakasema Yanga shughuli yao imeishia hapo. Na ndugu wachambuzi wakajimaliza. Oh, tayari Yanga Afrika.
Shughuli yao imeisha. Wakaanza safari ya kutafuta alama.
Yanga ndio ikawa, yani Yanga ndio kwa kundi lao wakawa mwisho.
Alafu waliotoka hapo si ndio walisafiri wakawafuata nanili wale Medeama nyumbani.
Medeama
Ngoma tena ikaenda vile vile, hawakupata matokeo ya alama tatu.
wakashindwa kufurukuta kule.
Kwa wakawa na alama mbili tu mechi tatu.
Ndio. Walivyoenda kwa Shabi Real Belouizdad walinyukwa tatu.
Mechi ya kwanza hiyo ilipigwa tatu hiyo, wakarudi nyumbani, ngoma ndo ile Pacome anasawazisha jioni mechi ya hatari.
Ndio mechi ya kwanza walinyukwa tatu ile. Watu walishakata tamaa. Wale watu wenye mioyo ya plastiki walianza kukata tamaa kwamba sasa tayari Yanga Afrika.
Sasa nikupe baada ya hapo sasa kilichotokea, wanakwenda ugenini kwa wale jamaa, wanapata ilikuwa suluhu ile nafikiri, wametoka pale wamerudi sasa ndio wakaanza kampeni ya kutafuta alama tatu, sababu walipinduka nao Medeama.
Ndio.
Walipopinduka nao wakaja kuwapiga vizuri kabisa. Walipowapiga vizuri kabisa wakawa na alama ngapi? Alama 4.
Sasa wakawa wanasubiria wamalize.
Wakawa nasubiri mechi ya mwisho ya kuwavusha kwenda makundi dhidi ya CR Belouizdad, na ilikuwa tu mechi ya mwisho washinde goli 4 ndio wafuzu kwenda hatua ya makundi. Bwana we, kwa Mkapa pale zikapigwa zikapigika, chuma 4 zikapatikana.
Oya.
Tena Joseph Gede akiingia kwenye historia.
Gede ndio aliofunga goli la dhahabu. Goli la kuwapeleka Yanga hatua robo finali, na hiyo ikiwa Young Africans waliosota kwenye msoto muda mrefu.
Gede ndio ndio.
Alafu Joseph, bwana Joseph, unajua Joseph ule mimi siku ile sikumuita Joseph. Unajua Joseph pia hainogi. Unamuita Josefu.
Joseph Gede.
Yosefu.
Au tumpe Joseph.
Bwana Yosef. Yosef, yes. Bwana Yosef just from nowhere.
Joseph.
Emmanuel Spence akaweka goli moja matata mno. Le goli likawapeleka Young Africans hatua ya robo finali. Tena Chabiri ya Real Belouizdad alipigwa pira la damu.
Adamu
Pira la damu. Maki walichakazwa watu pale, damu tu zikawa zinachuruzika uwanjani.
watu waanza kugombana wenyewe, si ndio ile mechi
Wakashikana mashati wao wenyewe. Maki akigusa kidogo huku Pacome huyu hapa. Mara Azizi huyu hapa. Mara Max huyu hapa. Mara Gede huyu hapa. Yanga wale pale. Sasa awamu hii wameanza na
na Vitalo.
Vital O. Wameanza na Vital O.
Vitalo. Na hapo tutasema baadaye wakishinda watakutana na nani?
Lakini wakitoka pale sasa
Kama wakishinda, kama waki endapo Vitalo wazuri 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 wazuri, sio wazuri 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 tuseme.
endapo, lakini Vital O sio wabaya.
Sababu ligi ya mabingwa hamna timu ya kusema dhaifu.
Vital O sio. Bana wale kina Asasi wale ilikuwa shughuli hamna. Sasa wanang'ata maneno. Kina Asasi hamna shughuli.
Lakini inategemeana na mpinzani. Inategemeana na mpinzani.
Kwa hao kina Vital O hawa sio mbaya. Akitoka na Vital O akifurukuta anakutana na nani Yanga Afrika?
Kuna timu moja inaitwa Commercial Bank.
Commercial.
Na kuna timu moja inaitwa Jogoo. Utaiona hapo.
Jogo.
Inaitwa AC Villa Jogoo. Utaiona.
Yani Yanga bana.
Kati ya mshindi wa hapo na anakutana na Young Africans.
Jogoo tena. Kwa maana kwamba Yanga mbona kama vile anasukiwa ramani.
Sikio la amani ya nini? Sikio la amani?
Sasa jogoo tena. Ai, Yanga Afrika wanapetwa petiwa. Yanga wanapendwa sana na kafu sasa hivi. Sasa Simba sasa wao wanataka kimbembe. Simba aje kukutana na mchekea bwana.
Kwenye nini?
Miaka hivi karibuni. Nge.
Kwenye hatua gani hizo?
Sasa Simba si haanzi preliminary ndio maana. Anaanza hatua pili, watu wakishachakazana huko yeye ndo analetewa.
Wanakuja wazima wazima pale.
Kwa hiyo Simba wakubwa. Sasa kwa hapo tunaweza kukubali kwamba Simba Ni giant.
Kwa Afrika Simba ni giant. No doubt.
Ndio. No doubt.
Hamna mtu yote anayepinga. Simba ni giant ya Afrika.
Kwa Afrika Simba ni giant.
Ndio maana ni giant. Kwa Tanzania, kwa timu zote za Tanzania Simba ni giant Afrika. Inabidi ieleweke.
Hata Afrika.
Hata Kiafrika ni giant, lakini kuna magiant wengine.
Kwa sababu yuko top 8, yuko top 8 bwana. Ukishakuwa top 8 wewe ni giant.
Yupo. Yeah. Wewe ni mkubwa.
Bana, Simba ni giant Afrika, maana yuko top 8. Na kwa Afrika Simba ni giant square.
Ni lidude.
Ni lidude likubwa.
Yani hata timu zikisikia za kutana Simba, zinajua nakutana lidude kutoka Tanzania.
Lazima zishtuke. Kabisa. Kwa sababu Simba sasa hivi anasubiria watu wacheze, watoto wacheze. Yaani mnyama anachosubiria watoto wacheze, wapigane huko.
Kaenda kule shirikisha anawasubiri tu.
Sasa hivi ndio bosi. Yaani Simba sasa hivi kwenye shirikisho ndio bosi.
Anawaambia nyie Libya hii mnakuja ama anakuja nani wahamiaji hao?
Na alafu wale wenyewe waliopangwa wanaokutana na Simba, wao wenyewe tu mchekea. Yaani Simba msimu huu akishindwa wala hata kufika nusu fainali au hata fainali, hata kubeba ili kombe, Simba tutakuwa na maswali mengi ya kuuliza. Tena mwaka mzima tutakuwa nakaa hapa redioni mimi, ukiniwashia tu mic niko nao yani. Bwana Kisiki, ukiniwashia tu mic msimu ujao, Simba akishindwa kufika hatua ya nusu fainali ama fainali kwa namna ambavyo amesuka kikosi na namna ambavyo ameshuka kwenye kombe la shirikisho. Maana Simba ametoka kwenye ligi ya mabingwa, ligi ya